E bwana mzee wa kunyosha, habari za muda huu?
Habari ni nzuri kabisa. Naona leo tunaenda kulala na viatu, maana sare tumeipata ya papatu papatu.
Sare?
Ya papatu papatu.
E bwana, hebu niambie mechi umeionaje?
Tumepata sare, Mechi kiujumla ilikuwa nzuri sana katika dabi zote toka nimeanza kuzishuhudia, leo ndo nimeshuhudia dabi moja nzuri kupita maelezo. Yaani ni dabi ambayo imenifurahisha kabisa. Yaani unaona kabisa hizi timu zinacheza kwa mipango. Yaani ni dabi nzuri kusema za kweli. Licha ambayo ya matokeo yamekuwa ambao sio yale ambayo mimi niliotarajia. Mimi nilijua hii dabi ya leo tunakufa tuna jinsi nilivyoona goli mbili zimeingia kwa haraka haraka, nikajua basi biashara hapa imeisha, nilishaanza kukata tamaa kabisa. Yeah.
E bwana, tumzungumzie Chama Kratos. Chama Kratos.
Clatous Chama nadhani nilishaongea, yani Clatous Chama ni mchezaji ambao manake saizi kama vile manake gari tuseme sasa ndo limewaka. Chama kwanza Chama sasa hivi ana speed. Unajua kitu ambacho anachonishangaza mimi, Chama ana speed. Si ushaelewa? Yaani Chama ana speed, yani ana speed, Chama achoki. I say sijui yani Chama mwanangu saizi amekuwaje. Kwanza angalia goli ambalo alolifunga lile.
Hebu niambie lile goli bwana.
Lile goli ndugu yangu ni goli ambalo maana yake nimewahi kulishuhudia katika ligi labda ya Uingereza pale au Bundesliga kule au Spain. Magoli kama yale, yani ni magoli ambayo manake ya mbele kabisa, goli ambalo lilifunga ni manake sio kama kabahatisha. Unajua kuna mwingine unaweza kukuta manake anapiga tu mradi mpira uende. Chama alikuwa anajua alichokifanya ni nini, yani kapiga manake sio kwa kubahatisha. Yani kapiga, alikuwa na uhakika kabisa naenda kufunga goli.
Lile goli linaweza ikawa likachukua tuzo la msimu.
Ya, linakuwepo. Linakuwepo tuzo ya msimu, lile goli linapata ni bonge ya goli ambalo manake la kiulaya Ulaya.
Diarra kafunga goli baya.
Ya sana sana. Kafungwa goli baya sana. Sana sana. Kwa sababu sisi kujua Diarra alifikiria kitu gani? Lakini yeye alijua Chama atapiga kichwa. Lakini imekuwa sivyo rafiki yangu.
Karuka nayo.
Yani angekuwepo ndugu yetu marehemu Mungu amlaze mahali pema Mwalimu Kashasha, basi ungefurahi namna jinsi ambavyo angelielezea lile goli. Yaani ungefurahi yani jinsi ambavyo angelielezea lile goli.
Angelitambua.
Yaani ungefurahi sana. Yaani ni bonge la goli, ni goli zuri.
Tuangalie namna ambavyo Chama leo amecheza. Chama Kratos mara baada ya kufunga goli ameonekana kushangilia sana sana. Watu wengi walikuwa wanajiuliza Chama anaipenda timu gani? Na kaifunga Young Africans. Na kuna tukio lingine ambalo Chama amelifanya, ameenda kugombana na moja ya benchi la, moja ya kiongozi pale kwenye benchi la ufundi la Young Africans. Ameenda kugombana naye. Kitu ambacho sio cha kawaida.
Unajua Chama kwanza moja kwanza kwa mimi yani nikisoma tu language yake Chama ni kama vile anataka kulipa kama yani kama ni kisasi kile. Yani saizi Chama kama ana ugomvi na unajua Chama toka amekuja hapa hesabia amefunga Yanga mara ngapi wakati yuko Simba ndo anakuja Chama wa moto. Unahesabia hujui maana yake. Kumbukumbu zangu mimi nakumbuka mara moja.
Nakumbuka goli moja hata mimi.
Ya. Umeshaona? Lakini saizi Chama anaifunga Yanga. Kile ni kisasi.
Ndani ya dakika ngapi?
Kile ni kisasi.
Ndani ya dakika 10.
Leo amefanya vitu hivi viwili. Amefunga afu ameassist. Si ona balaa hilo. Yaani kaonyesha ule ubora wake, yani maana yake ubora wake Chama kama Chama unavyomjua. Chama lazima tumuombe radhi, kuna kitu tutakuwa tumekimfanyia kibaya.
Chama.
Mimi na uhakika kabisa.
Naona kama na DNA ya Yanga hivi.
Yaani ana roho mbaya saizi na Yanga. Yaani Chama saizi akikutana na Yanga ni hatari kuliko mchezaji yoyote.
Zanzibar kawa moto huku kawa moto.
Nasemaje? Chama saizi akikutana na Yanga ana roho mbaya kuliko yani manake Chama yoyote ambayo tuliowahi kumuona kumshuhudia akiwa Simba sijawahi yani manake kwa sababu nimeshacheza naye nakumbuka kumbukumbu za kutufunga Chama ni mara moja tu. Na hata mechi mara nyingi huwaga inakuwa inampalia. Lakini sasa anamaliza dakika 90 na anafanya vizuri katika ndani ya uwanja. Kwa hiyo Chama nahisi kuna kitu wana Yanga anatakiwa tumuombe radhi. Kuna kitu lazima tutakuwa tumemfanyia.
Nafikiri dabi nyingine inakuja. Mimi naona hapa bado haijaisha kwa sababu kwenye kombe la CRDB kule kuna dabi nyingine kule. Mimi nachungulia naona kuna dabi kule. Vipi mashabiki wa Young Africans mna hamu sasa kukutana na Simba hii?
Mimi nafikiri saizi hapo saizi ishafika hatua sasa, maana dabi tushazichoka.
Ile hamu ya kusema tunacheza na Simba. Yaani ukikaa kama mashabiki wa Yanga.
Dabi nishazichoka baba.
Uitaki Simba tena.
Yaani dabi saizi tushazichoka. Yaani saizi yani ikiwezekana mwanake mmoja kule apotee.
Mmoja jivunje.
Basi yani apotee. Saizi tena habari ya dabi.
Sasa Simba anaonekana katika mahesabu ligi kuu kama ameshaikosa.
Tushazichoka.
Sasa hesabu ni kule. Sasa sawa, lakini kimehesabu hapa kwa alama naona kama Simba sasa alama 6 sasa hivi.
Ligi kuu bado iko wazi bro. Hapana, ni alama 6 eh?
Hamna, kwa sababu Yanga anakuwa kapoteza mbili na yeye kapoteza mbili. Sawa, ni alama 6.
Alama 6.
Kwa hiyo ni mechi mbili maana yake. Bado ana nafasi Simba ya kuwa bingwa, ana nafasi kubwa sana. Sana tu, ligi bado mbichi sana kwa sababu ukizingatia Yanga ana mchezo na Azam, Yanga bado hajacheza na TRA. Yanga ndo mechi inayofuata kwa ratiba hapa inavyoonyesha ni JKT.
Manake atoe sare 3 mfululizo.
Atoe sare 3 au afungwe moja, atoe sare mbili.
Atoe sare mbili. Ndio hapo mambo yanaweza kukaa.
Na inawezekana manake kwenye mpira. Japo manake sio kwa asilimia hizo, kwa ukizingatia manake na quality ya Yanga ambao walikuwa nao na timu anaweza kukutana nao. Mtu ambao ingewezekana kumpokonya pointi 3 ni Simba peke yake ndio ana uwezo huo. Lakini hao wengine hatuwezi manake tukasema manake wanaweza wakachukua pointi 3 au wanaweza wakatoa sare kirahisi rahisi hivyo kutokana na quality inaweza kuacha labda mtu anaweza kubiti naye lolote inaweza ikatokea ni Azam.
Simba umeionaje leo kwa ujumla wako na mechi yenyewe ya dabi?
Nikizungumzia mechi kama nilivyokuambia, mechi ni tamu, mechi nzuri, mechi leo wamenionyesha. Yaani timu zote mimi sina ubaya nao. Kwa sababu timu zote zimeperform kwa wakati wake, wamegawana vipindi. Umeshaona? Lakini Simba ndo alikuwa anitaka dabi zaidi, na ndio maana Simba alivyoingia ndani ya dakika 7 goli hizo, ndani ya dakika 7 goli hizo, mimi nikajua leo watani leo 5 zinarudi. Na yaani ni akili yangu kichwani kwangu huu wakati yani manake na uangalia mpira nasema leo 5 zinarudi. Dakika 7 goli 2. Tumeisha. Sema nani manake nitawasifia tu wachezaji wa Yanga wakawa na ile hali ya kutokukata tamaa. Tumeenda papatu papatu na haya magoli ya papatu papatu tumesawazisha.
Magoli
ya papatu papatu.
Sio mipango.
Ni magoli ambayo yale magoli kama yale yanatokeaga tu yale.
Haya saidia Mungu haya.
Yale yani maana yake Mungu kaamua tu leo hii iwe sare, lakini kiuhalisia Simba alistahili kushinda leo namna
Simba amecheza mpira ule wa kitabu. Pasi zinatembea. Nipe nikupe, nipe nikupe. Simba leo kwa nini wamecheza ule mpira? Walikuwa hawana haraka lakini pasi zao zinafika mpaka mwisho.
Ule ni mfumo ambao wa mwalimu. Unajua kuna wengi walikuwa wanalalamika kwa nini Simba wanakaa na mpira muda mrefu hawafiki kwenye matukio, yani maana katika kushambulia kwenye goli. Ule ni mpango kazi wa mwalimu. Mwalimu ndo anataka timu icheze vile. Huwezi ukalazimisha sasa ni wao wacheze jinsi ambavyo wao wanavyotaka. Yanga nao walikuwa na mpango kazi wao wakipata mpira pasi 1 2 3 twende mbele. Kwa hiyo kila mwalimu alikuja manake na mbinu zake. Kwa hiyo Simba inawezekana wamefaidika na ule mpango kazi na ndio maana waliweza kupata magoli haraka haraka mawili. Sio sherehe.
Nakuelewa sana.
Ila sema sasa ni mistake ambazo iliyotokea kwa Simba, wameshindwa manake kuzilinda zile goli mbili. Na hiyo mimi siwezi kushangaa kwa sababu Simba defense yake ni kidogo ina mushkeli yani, kwa sababu ndio defense ambayo nao imeruhusu magoli mengi. Sio unaona? Kwa hiyo hiyo tu ndio yani ambao nani, lakini kiujumla kimchezo Simba amecheza mchezo mzuri kabisa, mchezo ambao wa kuvutia, mchezo ambao mimi nimefurahiwa nao kabisa, tofauti na ule wa finali. Wa finali ile ilikuwa kama vile manake watu wamelazimishwa kucheza.
Leo hakuna mtu anaenda kulala na viatu.
Si sare, kila mtu anaenda kulala na viatu vyake.
Kwa hiyo mzee kuonyesha leo umefurahi.
Mimi nimefurahi kwa sare ila sijafurahishwa na aina ya matokeo yake.
Kocha amebaki.
Ilitakiwa manake kocha anaondoka.
Kocha amebaki.
Anaondoka.
Kwa nini anaondoka?
Anaondoka kwa mpira huu hapo huu, anaondoka.
Bwana.
Mimi mwenyewe nasema kabisa kocha aondoke. Yanga tuchezi vile.
Sasa amepata sare?
Tumpata sare hii, nimekwambia hapa papatu papatu. Hii ni sare ambayo papatu papatu. Yaani Yanga imesimama kabisa ni yaani unapata goli la kwanza lile, wanakuja wanasawazisha, unashindwa kumfunga Simba. Nikimwangalia hata sababu ambazo alizokuwa anazifanya ni sababu ambazo sijaelewa. Yaani zinalenga maana yake ni nini, yani maana yake ilichokuwa na nani? Nini ambacho alichokuwa anakilenga? Hana wachezaji benchi au shida ni nini? Mimi kwangu naona mwalimu timu imemshinda.
Timu imemshinda.
Yeah.
Ache ngazi.
Aondoke.
Ache ngazi.
Hii sare aondoke.
Bwana.
Sasa sisi hatujazoea, sisi tulishazoea manake yani Simba kajitahidi sana, anatoa sare mara moja, mara nyingine anafuata anafunga. Sare mbili Simba nani? Wanadhani msimu ujao inakuwaje?
Kwa hiyo raundi ya pili nyinyi ndio mmeangalia kutafuta sare.
Sasa hebu fikiria ni manake yani sisi ndio tunapambana tutoe sare.
Raundi ya kwanza mmenusurika. Raundi ya pili Huruma ya mwamuzi.
ile huruma ya mwamuzi.
Raundi ya pili nyinyi ndio
Hii ya leo hii hapa, hii ya leo hii hapa, hii ya leo hii hapa. Hii Mwenyezi Mungu tukajalia.
Hakutaka tuaibike, watu lazima tupigwe mara mbili. Hakutaka. Ndio mambo yameenda hivyo. Sasa ukija ukiangalia mwalimu makosa ambayo aliyafanya Zanzibar na leo tena akayafanya vile vile. Hafai. Yaani hafai, mwalimu hafai kweli. Hiyo mimi naongea ni maana yake zile mimi nanyoshaga hivi, afu watu wanakujaga maana yake baadaye yatavotokea ndo wanaona hapa hapa sasa. Kumbe mzee wa kunyosha bwana anaongea ukweli. Mwalimu uwezo wa kuifundisha Yanga ni mdogo. Mwalimu uwezo wake kucheza mechi kubwa ni mdogo. Sasa kama mwalimu uwezo wake kucheza mechi kubwa ni mdogo, aondoke. Utafute mwalimu mwenye quality. Tukifanya masiala hizi pointi 6 tunaziona nyingi, lakini zina uwezekanika kabisa, ni manake Simba akazifikia kama yeye atafanya vizuri kwenye mechi zake zilizobaki.